Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna mada nzuri inasema hivi kwamba ndoto kuu saba, kwamba waliokukataa wataanza kukutajirisha kwa lazima. Ndoto kuu saba, wale waliokukataa wataanza kukutajirisha kwa lazima. Kusoma kitabu cha Isaya 49:26, maandiko yanasema kwamba na hao waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako na ni mwenye enzi wa Yakobo. Lakini pia lazima tujue kwamba kwenye safari ya maisha ya mwanadamu yeyote hapa duniani, lazima ujue kwamba kuna kipindi, kuna majaribu, kuna vikwazo, kuna watu huenda walikuwa wanataka au wapo wanataka kuharibu maisha yako. Mahesabu unapoyajua, ina maana hakuna adui anayeweza kuharibu maisha yako, na hakika Mungu atakufanikisha. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 mpaka 12, nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki wakawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kuonye pia kwenye ndoto. Kwa hiyo ndoto ni sehemu ambako Mungu huongea na kila mwanadamu na kila mtu mwenye mwili. Mungu huwa anajitahidi kuongea naye. Ila ukiona hauoni ndoto, ina maana kuna adui ameshaiba ufahamu na kumbukumbu ya maisha yako. Kwa hiyo ndoto hizi saba si za kuepuka wala si za kupuuza. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa unapewa tuzo. Unapewa tuzo na adui. Ulishawahi kuona adui yako anakupa tuzo? Kupewa tuzo na adui. Adui ni mtu mpinzani, mtu asiyetaka ufanikiwe, lakini pia mtu ambaye anakuwekea vikwazo. Sasa kupewa tuzo na adui ina maana ni kukubarika, ina maana kujikuta Mungu anamlazimisha adui yako kukubariki, kwa sababu maandiko yanasema kwamba atakaye kulaani atalaaniwa na atakaye kubariki atabarikiwa. Kwa hiyo unakuta anafanya adui zako kuanza kukutumikia. Lakini pia mbili ni ndoto adui amepiga magoti mbele yako. Wote adui amepiga magoti mbele yako, ina maana ni ishara ya adui kushindwa, lakini pia ni ishara ya adui kuwa tayari kujinyenyekeza mbele zako. Ina maana kibali cha Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu na kuzingira. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa adui anakukimbia ndotoni. Mtu kukukimbia ni mtu ambaye anakuogopa, ina maana una roho wa Mungu ambaye anakuwa anamtishia, lakini pia anamuogopesha. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote ina maana anafanya hivyo, jua yeye ni mtu ambaye hayuko sawa. Ina maana kuna vitu, kuna nguvu zisizo za kimungu anazitumia. Kwa hiyo lazima nguvu zozote zisizo za kimungu lazima zipige magoti na zinyenyekee kwenye nguvu ya Mungu. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa anakulipa pesa nyingi. Ushawahi kuona ndoto adui anakulipa pesa nyingi? Ukiona hivyo, ina maana ni ishara ya kubarikiwa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba unapowabariki maadui ni kama umejitengenezea fursa ya mafanikio. Kwa hiyo hapo inakuwa inaonyesha ni mtu ambaye una kinyongo juu ya adui yako. Kwa hiyo adui analazimika kukufanikisha, kukuletea wateja, kukupa connection, kukupa miradi, michongo ili uzidi kufanikiwa. Ndoto ya tano ni ndoto unashangaa unaombwa msamaha na adui. Ushawahi kuona unaombwa msamaha na adui? Ina maana hapo ni ishara ya kushindwa, ishara ya kuacha kuharibu maisha yako, lakini pia ishara ya kufocus kwenye mambo ya mafanikio na kumtukuza Mungu. Lakini ndoto Ya tano ni ndoto unaombwa msamaha, hiyo tayari kwamba ni ishara ya kutaka upatanisho, ishara ya kutaka kutengeneza amani, ishara ya kutaka kutengeneza furaha, na ishara ya kuzidi kutengeneza kile kitu ambacho kinaenda kubomoka. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unashangaa unapewa fursa, labda ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma. Ina maana hapo Mungu anakuwa anakuonesha kwamba kuna milango imeshafunguka na utapata matokeo, utapata nafasi, utapata kazi, vyeo. Ina maana kila utakachokiomba Mungu atakibariki au utakachokifanya. Saba ni ndoto unamshukuru Mungu. Kumshukuru ndo kumtukuza Mungu, lakini pia kumtukuza Mungu ndo kupata password ya kuja kuwa mtu mkuu na kufanikiwa. Kwa hiyo unapoanza kumtukuza, lakini pia unapoanza kujitoa, lakini pia unapokuwa tayari kumshukuru Mungu, ina maana ni ndipo anapoanza kukubariki zaidi. Nashangaa mambo yako yanaanza kwenda, njia za maisha yako zinafunguka, na kila chochote kilichokuwa kinalenga kuwa cha tofauti kinaondoka kwenye maisha yako, na unaanza kukuta baraka, neema, kustawi, kufanikiwa vinaanza kukuandama. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.